Kwanza Pasta, hongera kwa sabato ya leo. Imekuwa sabato njema sana siku ya leo. Imekuwa ni sabato yenye historia binafsi, kuhudhuriwa na zaidi ya wachungaji watatu, wawili, zaidi ya hiyo namba. Kikweli kwa tawi kama la Sauti si sabato ndogo, ni sabato kubwa. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana, nashukuru sana.
Pasta Mchome ni pasta kijana na ni pasta ambaye anajikita kunako mafundisho ya vijana. Sabato ya leo umeitizama vipi kushiriki hapa kunako tawi la TUCASA Sauti?
Well, kwangu nimeitazama kama sabato ya baraka sana kwa sababu ni mara chache kukutana na vijana wakiwa asilimia kubwa wako peke yao, lakini pia inatia moyo kuona vijana wanampenda Mungu na wanakutanika pamoja, kwa sababu vijana wengine pengine wangekuwa mahali pengine wakifanya mambo mengine yasiyompendeza Mungu. Kwa hiyo to me imekuwa ni sabato nzuri ya furaha na baraka nyingi. Yes.
Kitu gani umekitizama na kukiona kwa vijana hawa ambao Silet bado wanaendelea na masomo, lakini kuna changamoto nyingi ambazo wana safari ya kukutana nazo?
Ninawaona kwamba ni watu watakaokuwa na future nzuri, kwa sababu yeyote ambaye anamtanguliza Mungu na kumtegemea Mungu ni lazima afanikiwe, hata kama watu hawataelewa kwamba amefanikiwa. Yaani kufanikiwa sio lazima watu waseme amefanikiwa. Yeye anaweza akafanikiwa na watu wasijue kwamba amefanikiwa. Kwa hiyo to me ninaona kwamba ni vijana ambao watakuwa na barabara nzuri ya maisha baadaye katika career zao. Kuna watu inawezekana leo tumesali nao hapa watakuwa mawaziri, watu watakuwa makatibu wakuu wa wizara, wengine watakuwa majaji, wengine watakuwa madaktari. Hapa hakuna madaktari eh?
Sawa. Kitu cha mwisho sasa, ungependa kukisema nini? Kwa jumla tunafahamu kwamba sasa uko mtaa wa Shamaliwa. Yes. Naamini kabisa kipindi hiki kitaruka takriban nchi nzima na wanatukasa wako karibia nchi nzima. Wito kwao sasa, ungependa kuambia ujumbe gani kwa jumla?
Moja, ikiwa watatembelea viunga vya jiji la Mwanza, kama kuna mahali watakuwa wamepungukiwa wasipofika ni Shamaliwa. Kwa hiyo moja, nawakaribisha sana Shamaliwa, lakini pili, ninawakaribisha sana nyumbani mbinguni. Muda si mrefu Yesu anakuja, tutarudi nyumbani, wajiandae kumpokea.
Mtazamaji wa DTV pamoja na Star Religion, nikukumbushe kusubscribe katika YouTube channel yetu. Uko nami Faraja Mungure, lakini sipo peke yangu, nyuma ya kamera yupo Rafael Gesia. Katika sabato ya leo tulikuwa na mchungaji Mchome Israel kutoka katika mtaa wa Shamaliwa.